Mahujaji, leo ni siku yetu hasa ya kuzungumza utukufu wa mji mtukufu wa Maka. Inshallah tutazungumza, hatuna uwezo wa kuzungumza kila kitu ukafahamu mambo yote, lakini at least kuwa na basira na muono kwamba ukiambiwa utukufu wa Maka kuna vitu vitatu, vinne, vitano ambavyo katika akili yako vimekaa na moyo wako kwamba mji huu wa Maka ni mtukufu. Na hasa hasa sisi ambao tunakwenda kule tunatakiwa kujua hivyo, tujue utukufu na nafasi yake msikiti ule au mji ule wa Maka. Awala tutaanza mazungumzo yetu ya kuzungumzia utukufu wa Maka kwa sababu tuna mambo mengi sana ya kusema, lakini najaribu kuangalia yale ambayo yalikuwa ya mbele zaidi. Sisi mahujaji tunaenda pale tuyajue, ili kupata athari ya ibada ya hija, ili kupata utukufu wa yale ambayo yanayotakiwa kupatikana mtu anapofanya yale yanayotakiwa kufanya katika mji ule wa Maka. Naanza na jambo la kwanza ambalo limezungumzwa kwenye Qur'ani ni katika utukufu wa msikiti au eneo tukufu la mji mtukufu wa Maka. Naomba muweke sawa kabla sijalitaja jambo la kwanza. Unaposema mji wa Maka, zamani ulikuwa mdogo ule mji. Zamani ule mji ulikuwa mdogo sana. Ndio maana tukienda pale utaona ukitoka Swafa na Marwa huku nje kuna maktaba imeandikwa Maktabatu Makkata, Maktabatu Makkatul Mukarrama, imeandikwa maktaba ya Maka. Kwenye jengo lile kihistoria inasemekana kwamba pale ndipo alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona umbali wake ni hapo kwa hapo na msikitini. Hilo moja. Lakini la pili utaambiwa kwamba alipokuwa akikaa Abu Lahabi ni kwenye vyoo vile. Ukitoka msikitini tu mle unakuja vyooni hapo kwa hapo. Yani wala si mwendo hata wa dakika mbili. Hapo kwa hapo ukitoka msikitini unakuja kwenye jengo la vyoo. Palikuwa pana nyumba ya Abu Lahabi pale. Kwa hiyo utaona kwamba watu walikuwa wamezunguka ile Al-Kaaba, ule mji ulikuwa mdogo, haukuwa mji mkubwa hiyo asili. Lakini sasa hivi kwa utaratibu wa ugawaji wa maeneo na ardhi, utaratibu wa kugawa mikoa, vijiji, miji, kata na nini, imeongezeka. Sawa, utaikuta Maka ni kubwa, inaenda mpaka kuungana na Jida. Inaenda mpaka kuungana na Jida. Ingawa wao wa Saudia ile Maka hawajaifanya kuwa mkoa. Sawa, ile Maka imo ndani ya tumbo la Jida. Yaani mkoa ni wa Jida. Sawa, ndio maana Maka hakuna airport. Airport iliyoko Maka ni airport international ya Jida. Sisi tumefahamiana. Lakini Maka kama Maka haina nini? Hakuna uwanja wa ndege. Kwa sababu iko pacha pacha hapo kwa hapo na Jida, sio masafa makubwa. Nafikiri sidhani kama unazidi masaa mawili tena kwa basi. Kwa gari ya kawaida unaweza kawa unatembea karibuni kama saa moja hivi mpaka dakika 45. Unawezekana ukatoka Maka ukaingia Jida, sio masafa makubwa hasa kama utachukua taxi. Kwa hiyo sasa hivi ule mji uko hivyo. Kwa hiyo umepanuka sasa. Zamani ulikuwa mdogo wakati akiishi Mtume na maswahaba na familia zao. Sasa hivi umepanuka, umeongezeka, wote unaitwa nini? Unaitwa mji wa Maka. Kwa hiyo nataka jambo la kwanza ufahamu, tunaposema mji wa Maka, sasa hivi umeongezeka, unakaribia unaungana na Jida. Sawa? Haya, hilo la kwanza. La pili, tunapozungumza Masjidi al-Harami, tunauzungumza msikiti wa Maka. Sawa? Tunauzungumza msikiti Wa Maka. Msikiti wa Maka zamani pia ulikuwa mdogo, sawa eh? Msikiti wa Maka zamani ulikuwa mdogo, sasa hivi umekuwa mkubwa. Kila tawala zinazokuja wanafanya tausia, yani wanaongeza zaidi, sawa eh? Kwa mfano sasa hivi kuna eneo la msikiti mpya limejengwa, ni kubwa zaidi kuliko huu msikiti wa Maka wenyewe wenye Alkaaba tunauangalia. Ilo eneo la msikiti mpya waliloongeza, walilounga ni kubwa zaidi. Ukiingia humo unapotea kuliko hata humo kwenye Alkaaba. Humo kwenye Alkaaba kawaida tu, wala huwezi kupotea. Lakini kule lile jengo, lile jumba, ukiingia kule unapotea, na limejengwa kisasa kuliko ulivyo huu msikiti, eneo la nyumba hii ya msikiti wa Maka lenyewe. Kwa hiyo kila mwaka wanafanya tausia, maana yake wanapanua ule msikiti, wanafanyaje? Wanauongeza. Sitaki kuleta maswali hapa mengi, manake kuna watu wanaweza kauliza swali kwamba sasa zile fadhila katika vitu nitakavyovizungumza, nitazungumza fadhila za kusali katika msikiti wa Maka, ushanifahamu eh? Lakini mtu anaweza akaja na swali akauliza kwamba sasa huku kulikoongezwa sasa hivi pia ukisali unapata fadhila za msikiti wa Maka. Naam, mashekhe wote wanalijibu swali hivyo kwamba madamu imekusudiwa ni eneo umepanuliwa msikiti ule ule wa Maka, kila sehemu iliyopanulia itakuwa nini? Itakuwa inaingia vile vile kama katika aya kwamba ni eneo la msikiti mtakatifu au ni msikiti mtakatifu, hata kama watazidisha. Wengine wanauliza haya, kuna watu wanaosali nje. Kwa mfano tutakapokwenda kule Maka mtaona watu wanasali nje, yani mle ndani watu ni wengi sana, wanajaa. Wakishajaa milango inazuiliwa, watu wa milangoni wanazuia, watu hawaingii ndani kwa muda huu wa sala. Walioko nje wanasali kwenye maeneo, kwenye viwanja tofauti. Msikiti wa Maka na Madina umezungukwa na sahati, una viwanja, yani maeneo yaliyoko wazi, sawa, yaliyotiwa tiles makubwa sana kabla hujaingia msikitini. Sisi tumefahamiana. Kwa hiyo kule kote watu wanasali, sio humo, watu wanasali mpaka mabarabarani, kwenye barabara za lami kote huko wanasali. Kwa hiyo unaweza ukauliza swali, sasa zile fadhila zinapatikana? Naam, mashekhe wanajibu hivyo, madamu umekusudia msikiti wa Maka unasali na unafuata ile jamaa ya Maka pale, fadhila unazipata zile zile za sawa, za kule msikiti wa Maka. Hili la pili. La kwanza nimetaja mji wa Maka, zamani ulikuwa mdogo, sasa hivi umezidi. Alafu nimetaja msikiti wa Maka, zamani ulikuwa mdogo, sasa hivi unapanuliwa, umekuwa mkubwa. Sawa. La mwisho nalolitaja hapa, nataja Al-Kaaba. Mtu mwingine tukisema Al-Kaaba anaweza akasema ndo tumetaja msikiti. Sawa? Tukitaja msikiti haramu Maka anaweza akasema kwamba ndo tumetaja Al-Kaaba. Al-Kaaba ni kitu chengine ambacho ndo kiko center. Sawa? Kati kati ya nini? Ya msikiti. Hivi vitu vitatu tunapozungumza mazungumzo yetu inabidi lazima uwe unavifahamu. Kuna mji wa Maka, sawa? Halafu kuna msikiti wa Maka, halafu ndani ya msikiti wa Maka kuna nini? Kama ilivyo mji wa Maka ndani yake ndo kuna msikiti wa Maka. Ndani ya msikiti wa Maka ndani yake ndo kuna nini? Kuna Al-Kaaba. Tumefahamiana vizuri. Haya. Sasa katika maeneo yote niliyotaja kuna kitu wanaita haramu Maka. Kuna kitu wanaita haramu Maka. Nilizungumza hapa katika semina zilizopita kwamba haramu ni eneo maalumu limewekewa mipaka ndani ya ule ule msikiti wa, ndani ya msikiti wa Maka na sehemu zinazozunguka. Yaani kwa mfano mji wa Maka ni hii meza hii hapa. Hii meza ambayo iliyoko mbele yangu. Nafikiri tunaiona vizuri. Mfano msikiti wa Maka ni hii meza iliyokuwepo mbele yangu. Sasa sehemu ya haram ya Maka, sehemu ya haram ya Maka. Sawa, tukisema neno haram manake ni sehemu takatifu. Ina sheria maalumu ukiwa ndani ya eneo hilo tofauti na ukiwa nje ya eneo hilo. Kwa mfano ukiwa ndani ya haram ya Maka, sisi tunafahamiana. Kitu chochote unachookota pale hauruhusiki kukichukua. Hakuna ruhusa ya kuchukua kitu unachokiokota ndani ya haram ya Maka. Kuna sehemu inaitwa imewekwa maalum, ofisi inaitwa Maktabatul Mafqudati. Yani maktaba ya vitu ambavyo vinavyopotea, vitu vilivyookotwa vinapelekwa pale. Umeokota pesa za mtu, umeokota simu unapeleka pale. Utakuta kuna simu chungu mzima pale, kuna pesa za watu na kadhalika. Sasa hivi mambo yanaharibika, ndio unakuta mtu akiokota pesa siwe pesa kuipeleka, anaitia mfukoni, anasema riziki yake. Tumefahamiana, lakini sio taratibu na sheria. Sasa ikiwa mji wa Maka wote ni meza, na kusudia kukuonyesheni haram. Haram ni hiki kitabu, Sawa, haram ni eneo la hiki kitabu. Kwa hiyo utaona mji wa Maka wote ni mji wa Maka, lakini mji wa Maka wote hauitwi haram. Haram ni eneo maalum na lina mipaka, kuna sheria maalum, yani hiyo eneo limo ndani ya huu mji wa Maka. Na wao bahati nzuri wameweka bloki zile, wameandika ni hayatul haram, mwisho wa eneo takatifu. Upande wa magharibi kuna mabango wameweka, mabango wameyatengeneza kama makuta ya saruji makubwa yanaonyesha mwisho wa haram ni hapa, njia hii hapa, upande wa magharibi ni huu, upande wa magharibi ni hapo, wa mashariki ni huku, na kusini na kaskazini ni hivyo. Wameweka ile alama kuonyesha kwamba unapokuwa ndani ya haram uwe unajijua kwamba umo ndani ya haram. Tumefahamiana eh? Haya, utangulizi wangu huu nilitaka mjue tunaongea kitu gani. Sasa tunaanza na jambo la kwanza. Ndugu mahujaji, msikiti ni eneo, mji wa Maka umepata utukufu kwa mambo mengi. Msikiti wa Maka au mji wa Maka umepata utukufu kwa mambo mengi. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala amelitaja ndani ya Qur'ani aliposema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakata mubarakan wa hudan lil alamin. Hii aya maarufu tunaisoma sana kwamba hakika nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kumwabudu Allah, nyumba ya mwanzo iliyowekwa kwa ajili ya watu kumwabudu Allah, lalladhi bibakata, ni ile iliyopo katika mji wa Maka. Sawa, mubarakan, mji wa Maka wenye baraka. Tumefahamiana, lalladhi bibakata mubarakan wa hudan lil alamin, na ni uongofu na ni uongofu mji ule kwa watu wote ulimwengu mzima. Sasa katika aya hii, ndugu mahujaji, kuna wanasema ndo ndani yake inapatikana historia ya mji wa Maka na Alkaba yake, historia yake. Kwanza nilitaka niseme hivi kwamba Alkaba, unaweza ukajiuliza Alkaba kaijenga nani? Ile Alkaba ile kaijenga nani? Ziko kauli nyingi, ukifuatilia katika kusoma historia ya pale utakuta kwamba Alkaba wameijenga majini, Alkaba wameijenga malaika. Hizi ni kauli. Alkaba ameijenga Nabii Adam. Hizi ni kauli zote hizi zinasema kwamba hii Alkaba imejengwa na viumbe hao. Hakuna kauli thabiti inayosema kwamba ni Sayyidina Adam ndo alijenga. Sawa? Hakuna kauli thabiti kwamba wanachuoni wameisimamia kauli hiyo kwamba Alkaba imejengwa na nani? Na malaika. Sijui tumefahamiana? Lakini Alkaba ni imeitwa Baitul Atiqi kama ilivyosema ndani ya Qur'an Surat Al-Hajj, waliyatawafu bil baitil atiqi, na watufu wakaizunguke nyumba gani? Nyumba kongwe inaitwa Baitul Atiqi, nyumba kongwe ya zamani. Sisi tunafahamiana. Haya, sasa alipokuja Nabiullah Ibrahim alayhi salam, ilipitiwa ile nyumba na maafa mengi, ilibomoka katika mara tofauti tofauti. Kuna mara ilibomoka, ulipita moto pale ukaunguza yale majengo yakaharibika, lile jengo likaanguka, ikabakia alama ya foundation ya nini? Ya Alkaba. Sawa eh? Lakini pia wanasema uliwahi kupita, iliwahi kunyesha miaka fulani mvua kubwa, pakapita mafuriko pale, yale maji nini, kuta zake ile Alkaba yote ikafanyaje? Ikabomoka ile Alkaba. Alipokuja Nabii Ibrahim, amekuja hakuikuta Alkaba ipo, amekuta kuna nini? Kuna foundation ya nini? Ya Alkaba. Hakuikuta Alkaba kama jengo lenyewe limesimama. Ndio maana akasema kwamba Allah akasema ndani ya Qur'an, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabii Ibrahim alikuta ile nyumba ina foundation. Sasa kama kuna foundation, akaambiwa ijengeni hiyo nyumba. Wakaijenga na mwanae, ndo wakanyanyua. Wakanyanyua ile Alkaba katika misingi yake ambayo ya asili ipo ile Alkaba. Ikanyanyuliwa ile nyumba. Lakini baadaye, baada ya Nabii Ibrahim, ile nyumba ilikuwa ikijengwa, kila tawala zinazokuja wanajenga tena upya. Wanaiboresha, wanatengeneza upya. Ndio maana kuna mzozo utauona kwenye ile Alkaba. Alkaba si ndio hii? Nafikiri mnaiona eh? Alkaba ndio hii. Ukiangalia hapa mbele kama kuna uzio hivi wa ukuta. Huku mbele kwa hivi kuna uzio. Huu ukuta huu Umejengwa kama ukuta, halafu juu kuna taa za kijani. Sasa hivi wamezibadilisha, mwaka huu wameweka taa nyeupe. Yaani zile taa zilikuwa kama zina show fulani, alama fulani za rangi ya kijani. Sasa hivi wametoa vile vioo, wamezitengeneza zile zile taa, wamebadilisha, wametia vioo vyeupe. Sawa, wana mambo yao mengine ya itikadi na kadhalika. Sasa kwa wakati ilipojengwa na Nabii Ibrahim, ilijengwa yote. Sawa, ilijengwa yote mpaka kwenye ukuta unaona. Ulipokuja tawala nyingine hawakujenga huku, wakajenga nusu. Alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba ningekuwa siogopei umati wangu kwamba ndo kwanza wanaingia katika Uislamu, yani nisiwashughulishe wakawa wanauliza maswali mengi wakaona labda mie sina msimamo, ningejenga hii Alkaba yote mpaka hii sehemu ya uzio wa mbele ningejenga yote. Kwa Mtume wakati wake alijenga nusu, uzio ukabakia hivi hivi. Uzio unaitwa Hijri Ismail. Uzio unaitwa Hijri Ismail. Tumefahamiana eh? Alipokuja baada ya Mtume salama kuondoka na maswahaba, tawala hizi falme za Saudia au akina Malik Ali Saudi hao walipokuja wao, la kabla ya wao hii Alkaba ikajengwa yote, kwamba Mtume alisema anaogopea watu kwa kuwa ndo kwanza wamesilimu itakuwa tabu, lakini sasa hivi watu washaimarika, wako vizuri na msimamo mzuri katika Uislamu wao, hakuna tatizo lolote. Tumefahamiana. Wakaijenga tena upya vile vile, wakairejesha, wakajenga kamili. Alipokuja mwingine akavunja naye akajenga nusu, akasema mbona Mtume aliacha vile vile, akaijenga nusu, ikabakia mpaka leo. Ile Alkaba imejengwa huku mbele, ule uzio umebakia. Ndio maana katika sheria ya Kiislamu inahesabika na ule uzio ni ndani ya nini? Ya Alkaba. Na ukizunguka Alkaba hutaki kukatisha hapa kati. Hapa kati kwenye uzio kuna milango miwili. Kuna mlango wa huku niliko mimi na mlango wa huku uliko wewe. Yaani unaweza ukakatisha hapa katikati uzio ukauacha kulia na Alkaba ukaweka kushoto, ukakatisha shortcut ukawa unazunguka hivi. Lakini milango ni midogo na kila mlango anakuwepo askari. Si wepesi kupita. Lakini ndio maana Mtume akasema hakuna ruhusa kufanyaje? Kupita kati hapo, kwa sababu ukipita kati utakuwa hujazunguka Alkaba. Lazima uzunguke na nini? Na huu uzio wote. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo Alkaba ilijengwa katika hatua hizi ambazo tumezitaja kwa uchache. Ndivyo ilivyojengwa Alkaba. Na asili ya Alkaba ilikuwa ina milango miwili. Sasa hivi ina mlango mmoja. Ilikuwa ina mlango huku niliko mimi na ina mlango huku uliko wewe. Huku kuna alama hapa karibu na kona ya wanaita manini? Rukunul Yaman. Kabla ya Rukunul Yaman hapo utaona pana alama ya mlango katika jengo leo. Ukichunguza sana zile tofali walojengea wamefanya kama kuna alama kwamba hapa asili yake kuna nini? Kuna mlango. Ulikuwa ukiingia mlango huu unatokea mlango wa huko. Sasa hivi wameziba, kuna mlango mmoja tu. Tumefahamiana jamani? Humu ndani ya Alkaba jamani kuna nguzo humu. Humu ndani ya Alkaba humu kuna zimo nguzo. Ukiingia mle ni mahala unasali, na Mtume alikuwa akisali mle ndani ya Alkaba. Sijui tunafahamiana. Kwenye fiki wameuliza swali, sasa ukiwemo ndani ya Alkaba unaelekea wapi? Wewe ukiwa nje ya Alkaba wakati wa kusali unaelekea nini? Alkaba. Haya, ukiwemo ndani ya Alkaba unaelekea wapi?
Popote utakapojaliwa, popote, sababu humo ndani.
Na Hijri ne Hajar al-Aswad liko kwenye kona ya huku. Huku niliko mimi. Kwa hiyo ukisali utaelekea huko kwenye Hajar al-Aswad. Hajar al-Aswad iko kwenye kona huko. Kwa hiyo ukisali humu ndani utaelekea kwenye Hajar al-Aswad. Sijui tumefahamiana vizuri. Ndio utaratibu. Kwa hiyo hii ndio Al-Kaaba. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baitin wudhi'a linnas, nyumba ya mwanzo kuwekwa kwa ajili ya watu kumwabudu Allah, laladhi bibakata. Inakusudiwa ni ile Al-Kaaba, ni ile ambayo iko wapi? Bakata ni jina la Maka. Ni ile ambayo iko wapi? Iko Maka. Ndio nyumba ya mwanzo. Kwa hiyo unapata utukufu wa mwanzo wa mji wa Maka, sawa, ni kujengwa kwa ile nini? Al-Kaaba. Ndio utukufu wa mwanzo. Nyumba ambayo misikiti yote duniani wanaabudu watu, nyumba ya mwanzo kujengwa ni hii Al-Kaaba. Ulimwenguni kote hakuna sehemu yoyote iliyowekwa kwa ajili ya sehemu ya kuabudu Mungu. Ya mwanzo kihistoria nini? Al-Kaaba.
Kwa lazima pawe pana nini? Pana utukufu aina yake. Isitoshe ile Alkaaba pale ilipo ipo sawa sawa na Baitul Maamuri. Baitul Maamuri ni sawa na kusema Alkaaba iliyoko wapi? Mbinguni. Sawa, msikiti maalumu wanaingia huko malaika 70,000 hawatoki, wakitoka wanaingia wengine 70,000, wale hawarudi. Kila siku wanaingia malaika wangapi? 70,000. Kila siku wanaingia malaika 70,000. Maana yake kuna abudiwa huko, sio katika hali ya kawaida. Kwa hiyo iliyopo pale ilipo Alkaaba pale ndipo usawa huo huo mbinguni iliyopo nini? Baitul Maamuri, Baitul Maamuri. Sisi tunafahamiana. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa hiyo tunapata utukufu wa mwanzo wa mji wa Maka ni kujengwa, ni ile nyumba yenyewe ya nini? Ya Alkaaba kuweko pale. Kama isingekuwepo ingekuwaje? Kungekuwa kuna nini pale? Kungekuwa sawa sawa na Riyadhi, sawa? Kungekuwa sawa sawa na Jida, kungekuwa sawa sawa na Kasimu au Damam, yani mikoa mingine. Lakini kuwemo Alkaaba, Alkaaba ndio imefanya nini? Imefanya kwamba ule mji ufanye nini? Upate utukufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kautukuza mji ule kwa sababu ya kuwepo Alkaaba. Ndugu mahujaji, kuna mambo sita nataka nikutajieni madogo madogo, halafu baadaye nitakuja nikimaliza mazungumzo yangu nitakuulizeni maswali. Mmeyazingatia mambo sita? Alkaaba nzima ile, Alkaaba yote, lile jengo la Alkaaba lote, sawa? Pale uwanjani Alkaaba nzima yote ile ina vitu sita muhimu unavijua wakati wa kuzunguka. Ina vitu sita muhimu unavijua wakati wa kuzunguka. Kitu cha kwanza ni makamu Ibrahim. Sawa? Ukiangalia kwenye picha makamu Ibrahim umetengenezewa kama chupa kubwa la kioo, lina upana wa kutoka kwenye ukuta pale mpaka hapa nilipokaa mie. Sijui tumefahamiana eh? Chupa kubwa utaliona la kioo. Mule ndani ya lile chupa ukichungulia, mumewekwa kumbukumbu na historia za nyayo za Nabii Ibrahim. Nyayo zenyewe zimetengenezwa kwa shaba, zimewekwa mle kama mtu alikanyaga kwenye tope, alafu likachukuliwa zile alama ya miguu yake ile ikatengenezwa, ndio ikawekwa mle ndani. Ipo hivyo. Sawa? Unaweza ukaenda pale ukaniambia mbona hizo nyayo sijaziona, nimeona madude tu. Pale lipowekwa lile chupa lile ndipo alipokanyaga nani? Nabiullah Ibrahim. Sawa? Tumefahamiana. Mule ndani wametengeneza kama nyayo za shaba, nyayo miguu ya mtu ndo zote mbili wameziweka mle. Kwa hiyo ukichungulia kwenye kile kioo mle ndani unaziona hizo nyayo. Kwa hiyo lile chupa lile ndo linaitwa nini? Makamu Ibrahim. Makamu Ibrahim manake ni sehemu aliyosimama Nabii Ibrahim wakati wa kujenga nini? Alkaaba. Tumefahamiana eh? Kitu cha mwanzo. Kitu cha pili, kuna kitu kinaitwa Hajarul Aswada. Hajaru al-Aswada. Mnajua Hajarul Aswada? Wakati wa kuzunguka tumesema tunaanza pale kwenye hiyo haja, kwenye pembe ya Hajarul Aswad. Bismillahi Allahu Akbar, tunaanzia pale. Ule wakati tunaashiria ile pembe pale ndo pana nini? Pana Hajarul Aswad. Kuna kitu utakiona kama jicho kimetengenezewa kama kava hivi, kama jicho la mtu. Ukiangalia nafikiri kwenye picha inaonyesha hivyo wamezungushia kama kitu cha rangi ya silver. Ndani yake kuna kitu cheusi kama jicho lilivyokaa kwenye kona pale. Ndo tunapoanza tunasema nini? Bismillahi Allahu Akbar, alafu tunaubusu mkono wetu. Tumefahamiana eh? Kwa sababu hauwezi kwenda pale ukalibusu lile Hajarul Aswad, ni tabu. Kwa hiyo huko huko uliko unasalimia tu Bismillahi Allahu Akbar, alafu ndo tunaanza. Kitu cha pili kilichoko pale kwenye Alkaaba ni nini? Hajari al-Aswad. Hajari al-Aswad, jiwe jeusi. Jiwe jeusi mnajua linatoka wapi? Hamjui? Linatoka peponi. Mtume salama asema Hajarul Aswada jabalu min jibalil janna, ni katika mawe yaliyoko wapi? Yaliyoko peponi, limeshushwa peponi.
Asluhu kana abyadha, asili yake lilikuwa jeupe lile jiwe, lakini kama wasingeligusa washirikina lingebakia kwa jeupe vile vile, kwa sababu sifa ya Hajarul Aswad, kila ukigusa madhambi yako yote yanabakia pale. Tumefahamiana jamani? Ukilishika lile Hajarul Aswad pale, ukipashika tu madhambi yako yote yanabakia pale. Ndio maana limekuwa jeusi likaitwa Hajarul Aswad. Pale ni Hajarul Aswad, utukufu wake ni huo. Wale wanaoweza kidogo kuvumilia vumilia mikiki, ndio maana tukasema watu wana mazoezi, tunaweza tukafanya mipango mipango, watu wakenda pale, mtu akenda akalibusu akatia uso wake kwenye lile jicho, uso wako wote unaingia kwenye lile jicho, wote unazama mle. Na ukishaingia mle hakugusi mtu, unakuwa kama wewe ndio mfalme, kwa sababu huku watu wameshonana. Hiyo kutoka wewe hapo ulipo ukatoka utoke nje ya watu alafu ndo aingie mtu mwingine ni kazi kubwa. Kwa hiyo ukiingia pale unakuwa kama uko huru, unaweza ukakata nusu saa, watu wakawa wanakubembeleza, tupishe tayari shatosha. Uislamu gani na sisi tunahangaika, watu wanalia huko nyuma yako, na sisi kidogo tu dakika mbili. Sawa, kila mmoja anakubembeleza ufanye nini? Utoke. Kawaida unaingia pale unasema maneno yako, unalia unavyolia pale dakika mbili tatu, ili mradi kila mtu anapataka pale. Ni mahala pazito pagumu ajabu kabisa pale kupapata. Kwa hiyo ukigusa tu ile Hajar al-Aswad, dhambi zako zote zinafanyaje? Zinabakia pale. Kitu cha pili hicho, eh? Kitu cha pili, Hajar al-Aswad. Nataka wakati wa kuzunguka Al-Kaaba wewe unajijua uko mahala gani. Sawa eh? Unazunguka mahala gani na unachokizunguka unakijua, na hicho ni kitu gani na hiki ni kitu gani. Sawa eh? Kitu cha tatu kuna kitu kinaitwa multazima. Multazima. Multazima ni kizingiti cha mlango wa Al-Kaaba. Sawa? Kizingiti cha mlango wa Al-Kaaba kinaitwa multazima. Ukifika pale utashangaa, lakini ukifahamu haya ninayozungumza utakuwa haushangai tena. Utakuta watu wanakilalia kile kizingiti mmoja mmoja, kila mmoja anaenda anakikumbatia. Akitoka anakuja mwingine analala kwenye kile kizingiti, anajiwekea kifua chake pale, anatoka. Walikuwa wakifanya maswahaba hivi, wakiweka vifua vyao pale. Maana yake Allah pale anakupandisha daraja na kukuondoshea na kufutia dhambi zako kwenye kizingiti cha multazima. Si wepesi kukipata nacho, kimekaa kama Hajar al-Aswad. Hiki ni kitu cha tatu kinaitwa multazima. Sehemu zenye mtikisiko na mawimbi kama ya nungwi wakati wa kuzunguka Al-Kaaba, ndio hizi sehemu mbili nilizozitaja hapa mwisho. Hajar al-Aswad na kwenye multazima. Ukifika hapo lazima utajua sasa tunatikiswa sasa. Pana nguvu zaidi hapo kuliko sehemu nyingine. Ukiwa upande mwingine mko huru, mnatembea kawaida tu, nyote mnatembea kawaida. Ukifika hapo pana kuvutana, pana mbinyo, kusuguliwa. Sisi tunafahamiana. Walokuwa wepesi wepesi wanapitishwa nje ya sakali kule mwisho kabisa nje. Wanapitishwa kule. Huwezi ukapita hapa hapa katikati ya mkondo wa nungwi, ngumu. Unaweza ukasokotwa ukapotea ukiwa mwepesi. Unavurugwa hasa kama mtu anavuruga sukari kwenye chai. Tumefahamiana pagumu. Hiki kitu cha tatu. Kitu cha nne ninachokizungumza, nazungumza Hijri Ismail. Jamani, Hijri Ismail ni kitu gani? Jiwe alokuwa akisimama Nabii Ismail akimsaidia baba yake kujenga Al-Kaaba. Ndio ule uzio nilokutajia mbele, umekaa kama duara la mwezi. Ukiangalia pale kwenye Al-Kaaba, pale mbele pale umekaa kama duara la mwezi. Sawa, juu yake kuna taa. Kuna taa zipungui 4. Mitaa mikubwa inafika hivi ya vioo. Ukifika tu pale unaona zile alama zake. Hii ni Hijri Ismail. Mama Aisha aliambiwa ukisali ndani ya Al-Kaaba, ukisali kwenye Hijri Ismail unahesabiwa kama kwamba umesali ndani ya Al-Kaaba, utukufu wake. Aliambiwa Mama Aisha. Kwa hiyo kwenye Hijri Ismail kuna watu mtawaona watakuwemo wanasali, wanagombania kusali, wanaingia kwa magrupu. Anasali mtu hata pa kusujudia hapati, wakati mwingine anasujudia juu ya mgongo wa mwenzake, hamna pa kusujudia. Anatafuta mahala pa kupeleka kile kichwa chini, alao kiguse kwenye taizi pale chini hapati. Watu walivyoshonana. Muda fulani wanatolewa, wanaingia wengine. Kuna utaratibu huo. Wanasali pale kwa sababu ukisali pale unahesabika kama kwamba umesali ndani ya nini? Ndani ya Kaaba yenyewe. Tumefahamiana? Haya, hiki ni kitu cha nne. Tunakwenda kitu cha tano. Kitu cha tano Nakitaja lakini hakimo katika utukufu kwamba labda ufanye nini kwenye kitu kile. Kuna kitu kinaitwa mizabu. Mizabu ni mchirizi unaotoa maji kwenye Alkaba. Alkaba maji ya mvua inaponyesha mvua, wametengeneza pale juu yake, yale maji yanachukuliwa kama kihodhi hivi, yanabebwa. Yakishachukuliwa yale maji hayamwaiki ovyo kwenye ile Alkaba. Kuna mchirizi wa dhahabu mkubwa unafika kiwango kama hiki ninachokuonyesha. Mchirizi wa dhahabu kwenye picha angalia, utaona upande huu wa Hijri Ismail. Ule mchirizi ndo unaomwaga maji yote yanayodondokea kwenye nini? Kwenye Alkaba juu. Sawa? Siku ikinyesha mvua kama uko pale utaona watu wanavyofanya ugomvi wa kuoga maji yaliyodondokea juu ya Alkaba.
Alkaba.
Sisi tunafahamiana. Hii inaitwa mizabu. Ukitoka hapo, hichi ni kitu cha tano. Kitu cha sita, tutakwenda kwenye kipengele cha kona ambayo ipo tunaita Rukunul Yaman. Rukunu al-Yaman, Rukunul Yaman. Ukitoka Rukunul Yaman ndo unaenda kule kwenye Hajar al-Aswad, kwenye pembe ya Hajari Aswad. Rukunul Yaman ni kitu cha sita. Rukunul Yaman ni suna pia kusema bismillahi Allahu akbar kama unavyosema kwenye nini? Kwenye Hajar al-Aswad, sawa eh? Ni suna pia kusema bismillahi Allahu akbar, ila huko hasemi sana kama kule. Kwa unaweza kuta kuna watu kama vya namna hiyo. Lakini pale pia ni suna kuibusu ile kona ya Rukunu Liyaman. Nao pia pana msokotano mkubwa, pana nguvu nyingi za watu pale, sio pesi kuingia kikawaida kawaida. Kwa hiyo hivi vitu sita naomba wakati wa kuzunguka Alkaba uwe unavijua. Ukivijua hivi vitu sita na ukijua hii historia ya Alkaba, ya kujengwa Alkaba, nafikiri utakuwa umefahamu kwamba unapokuwepo kwenye Alkaba utakuwa unajihisi uko mahala gani. Unazunguka mahala ambapo unapajua wewe uko mahala gani. Tunafahamiana vizuri. Kwa hiyo naomba kitu cha kwanza kinachofanya msikiti wa Maka uwe mtukufu ni ile Alkaba yenyewe. Tumesoma aya inasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi alladhi bibakata mubarakan wa huda lil alamin. Sawa eh? Fihi ayatun bayinat. Ndani ya msikiti wa Maka kuna aya, kuna dalili za wazi zinazoonyesha kwamba msikiti ni wa zamani. Halafu Mungu kataja hiyo dalili yenyewe, kasema Makamu Ibrahim. Yani ni dalili ya kuonyesha msikiti mkongwe, huu ni msikiti wa zamani. Kwa hiyo hichi ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo ndugu Waislamu, haiwezekani Alkaba, mji wa Maka ukawa mtukufu ukapata utukufu kama si kitu hiki ndo kikubwa. Hili ndo jambo kubwa sana hili Alkaba. Sasa tazama nikupe faida ya mwisho, nataka kutoka hapa. Nakupa faida ya mwisho. Mtume anasema nadharu ila alkaabati ibada. Kukaa ukaiangalia tu Alkaba ni ibada. Sawa eh? Kukaa ukafanyaje? Ukaiangalia tu Alkaba inakukumbusha mbali, inakukumbusha makubwa. Waislamu wote duniani wakisali wanaelekea hapa. Ina siri gani nyumba hii? Ukiwa pale ndugu ya mahujaji kwenye uwanja wa Alkaba, hasa wakati wa usiku, kuna ndege wadogo wadogo wanakuja wingi, wanakuweko juu pale, unazunguka raha, unajiona raha tu yani. Ili nafsi yako unajihisi raha ukiwa pale kwenye Alkaba. Ndio maana watu wengi wanapenda mara nyingi, sio siku zote, lakini mara nyingi anapata kuwa kuna siku anakesha anakuwa zake pale kwenye Alkaba. Ima anaweza akaenda akapumzika mapema saa 3 kashalala, pengine saa 6 katoka, yuko zake kwenye Alkaba anafanya sala zake za usiku. Akimaliza utamkuta mtu kakaa, wakati mwingine kachoka kukaa kitako chini, anachukua kuna nini viti vile, anachukua kiti kama hivi kakaa. Mtu ana tasbihi yake au anasoma Qur'ani, yuko na Alkaba yake mpaka alfajiri. Mpaka mnasali alfajiri, unamaliza kusali alfajiri, anaomba dua zake, anaondoka. Kule kuiangalia Alkaba peke yake nini? Siku moja nilikuwa nimekaa chini ya Alkaba pembeni. Katika hii watu wamekaa usiku wanafanya Alkaba, hakuna zogo la watu, kimya, kila mtu na ibada zake, anaisoma Qur'ani sana, anafanya tasbihi, anasali, wale waliokuwa amekaa muda mrefu kwenye sijida, kila mmoja na shughuli zake za ibada. Nikakaa pale nimesali usiku, nimechoka. Nakumbuka ni siku aliyokufa Sheikh Shamim. Na wakati yafanyika kitendo hiki ndio ilikuwa muda huo kuna mtu kanitumia message kwamba Sheikh Shamim kafariki. Nilikuwa kwenye Alkaba mimi pale. Sasa nikawa nimechoka, nikanyosha miguu hivi, ikaelekea kule kwenye Alkaba.
Kuna mzee mmoja wa Kisudani akanambia usinyoshe miguu kwenye Alkaaba. Alikuwa amekaa kwenye kiti kama hivi na tasbihi yake anaiangalia Alkaaba, anamtaja Mwenyezi Mungu. Mimi nimenyosha miguu, nimeelekea kwenye Alkaaba, nimechoka kama nimenyosha. Akanambia usinyoshe, usinyoshe miguu, usinyoshe miguu Alkaaba. Alkaaba ni jambo tukufu, ni kitu kitukufu mno mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunafahamiana. Kwa hiyo nafikiri tutakapozunguka Alkaaba tutakuwa tumefahamu kwamba jambo la mwanzo linalofanya mji wa Maka uwe mtukufu nini? Alkaaba. Ndio utaona watu wote wanatoka nini mahotelini wanakimbilia msikitini mle, wanajaa msikitini. Na kila mtu anataka akakae awe anasali anaiona nini? Kuna watu kule hawana habari sasa. Wewe ukikimbilia msikitini na nini, watu wako madukani hawana habari. Wanasema Alkaaba yetu sisi. Tumezaliwa tumeikuta ipo, wala hashughuliki na chochote. Wewe unaenda siku 24, siku 25 utakuweko kule, pengine kwa Maka utakuwepo siku 15, 16 ndio uko Maka. Kwa unazipupia, unazihangaikia mno. Yeye ndio yuko siku zote pale, anasema hakuna tatizo lolote. Hana habari Alkaaba wala hata msikitini haendi. Ile msikitini kwenda kusali, mule ndani ya msikiti wa Maka. Watu wanasali huko nje, msikiti mdogo mdogo. Hawana pupa ile ya kwamba pale pana malipo gani. Tumefahamiana? Hii nukta ya kwanza. Naomba niingie kwenye nukta ya pili inayofanya kwamba msikiti wa Maka uwe mtukufu. Kitu cha pili kinachofanya msikiti wa Maka uwe mtukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo ameutukuza na mtume wake. Yaani Mungu ndo amefanyaje? Ameutukuza. Mungu anachagua anachokitaka jamani. Katika sisi watu kuna watu wanachaguliwa huyu atakuwa rais. Sijui tunafahamiana. Kama ingekuwa tunataka kila mmoja asingetaka akawa rais. Si ndio? Na mimi nikawa mfalme wa nchi fulani, na mimi nikawa milionea, nikawa mtu wa namna gani, sawa? Lakini Mungu mwenyewe anachagua anayemtaka, huyu awe hivi, huyu awe hivi, huyu awe hivi, huyu awe hivi. Amepanga yeye mwenyewe. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndiyo amepatukuza mahala pale, sawa, katika ule mji wa Maka, katika msikiti wa Maka. Allah Subhanahu anaha haramallahu, ana haramahallahu wa rasulu. Pale pemetukuzwa nani? Na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kuna aya inasema Mtume swalla salama aliambiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inama umirtu an a'buda rabba hadhihi albaladati alladhi haramaha Allah. Mtume swalla salama ameambiwa ndani ya Qur'an akasema hivi, inama umirtu, hakika si jambo jingine nimeamrishwa mimi, an a'buda rabba hadhihi albaladata allati alladhi harama Allah. Allah ameniamrisha mimi ni muabudu Bwana wa mji huu alladhi harama, ambao amefanyaje? Ameutukuza. Mmemsikia maneno anaambiwa Mtume salama haya maneno ni aya ya Qur'ani ambayo anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kushushiwa aya hii. Anasema inama umirtu an a'buda rabba hadhil baladata alladhi harama Allahu, harama Allah. Mola wangu ameniamrisha ni muabudu Bwana wa mji huu. Sawa eh? Sisi tunasoma lugha ya Kiarabu, unaposema Bwana wa mji huu, yani kunasibishwa neno Bwana na mji, maana yake hicho kitu kilichonasibishwa na neno Bwana, hicho kilichokuja mbele kina nini? Kina utukufu. Kama alivyosema kwenye aya nyingine, naqata Allahi. Mnakumbuka hiyo aya? Suratu Shams. Naqata Allahi wasuqiyaha. Sawa, hii neno naqata Allahi, naka ni ngamia, lakini imenasibishwa nani? Jina la Allah, naqatallahi. Manake ngamia wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Ha, mnamjua ni ngamia gani? Huyu anatajwa hapa ngamia gani? Sio kila ngamia. Yule ngamia wa Sayyidina Saleh, kisa cha Sayyidina Saleh, waliambia kama wewe ni kweli mtume wa Mungu, mwambie Mola wako atutolee ngamia. Ngamia mrefu sio ana zaidi ya futi 10. Sijui tumefahamiana. Halafu awe ana mimba miezi 9, atoke kwenye jabali, kwenye jiwe. Huo ni muujiza wa Sayyidina Saleh. Ndo ngamia huyo anazungumza hapo. Naqatallahi. Tunafahamiana? Sisi tumeenda kutembelea mji huo.
Unaitwa Madaini Swaleh. Tumeenda kutembelea hapo, tumeenda kutembelea mpaka hicho kisima, hiyo asukia, hayo maji alikuwa akinywa huyo ngamia huyo, kwamba akinywa leo nyie mji mzima hakuna ruhusa kuchota maji.
Ngamia.
Hamna mkichota maji choteni leo, kesho zamu ya ngamia maji yote anakunywa yeye. Halafu ametuonyesha kuna hodhi kubwa la zamani, eti walikuwa wakikama maziwa huyo ngamia akiwekwa hapo.
Ngamia.
Tumeenda kuonyeshwa vitu kama hivyo. Vingine ni mambo ya kutafuta pesa na nini, sio vitu vya hakika kwamba ni kweli kitu kama hicho. Sijui tunafahamiana. Hiyo ile hozi hiyo ukiangalia saruji iliyojengewa lile hozi unahisi labda na miaka 10 au 15 au 20, vitu kama hivyo. Sena Saleh, karne ngapi zimepita huko kwamba hii saruji bado inaonekana hivi?
Wanaashiria.
Umeona? Sasa viko vitu vingine kama vimetengenezwa. Mimi nimeingia mpaka katika zile nyumba alokuwa akiabudu. Unaingia ndani ya pango, ndani ya jiwe kuna ukumbi kama huu tuliokaa sisi. Unaambiwa ukumbi wa mikutano, walikuwa wakikaa wale makafiri wapinzani wa Sayyidina Saleh wakifanya mikutano yao. Kama kwa wakati wa Mtume inaitwa Darun Nadwa. Si tumefahamiana? Tumeingia mle, ukiingia mle unahisi kama jabali limechongwa ile. Yaani humu ndani kama mmetengenezwa. Hapa kuonyeshi kwamba ni mahala pa kumbukumbu kweli pa miaka hiyo iliyopita. Inaonekana kama ni kitu kimetengenezwa kwa ajili ya mambo. Kweli wanakwenda mpaka wazungu kule, Madaini Saleh, wazungu wapo. Si tunafahamiana. Kwa unaposema nakata Allah, maana yake ngamia wa Mwenyezi Mungu. Harama inama umitu ana abuda rabba hadhihi albaladati alladhi harama. Mungu ameniamrisha ni muabudu Bwana wa mji huyu, wa mji huu. Bwana wa mji huu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si tumefahamiana? Mwisho wa aya Mtume anasema mji ambao Allah yeye mwenyewe ndo kafanyaje? Kautukuza. Si tunafahamiana? Mwenyezi Mungu akitukuza kitu kinakuwa kimetukuzwa na kina utukufu wake. Ndio maana utaona mitume wote hawako sawa, si ndio amesema? Akasema ndani ya Qur'an, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajati. Umeona aya ilivyokuja kwamba mitume amewatukuza wao kwa wao, na sisi tunatofautiana na maeneo yanatofautiana. Sasa pale imepatukuza nani? Wewe unakwenda mahala palipotajwa pembeto. Hakuna sehemu takatifu, sehemu iliyotukuzwa kubwa yenye utukufu mkubwa kama mji gani? Mji wa Maka. Ardhi hiyo unaenda kuikanyaga wewe. Juzi nilikwambieni hapa Nabii nani sena Imam Malik alikuwa mji wa Madina anatembea miguu chini. Kwa sababu hiyo ya utukufu wa ile ardhi, anaikanyaga ile ardhi, anatembea miguu. Ni msomi mkubwa. La yufta bil Madina wal madi wa maliku fihi. Hakuna mtu yote anayetoa fatwa Madina na Imam Malik akiwa vipi? Akiweko pale. Yani alikuwa ndo imamu mkubwa mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatembea miguu chini, msomi kama huyu anatembea miguu chini katika mji wa nani? Wa Mtume. Anatafuta nini?
Radhi zake.
Kesho tunaingia, nyinyi mahujaji mnaingia kwenye mji mtakatifu wa Maka. Mnakwenda kukanyaga mji wa Maka ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Ameutukuza. Kwa hiyo utukufu wa mji wa Maka, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndo kafanya nini? Kautukuza mji ule. Kwa hiyo kipengele cha pili tunachokipata katika utukufu wa Maka, tunapata kwamba Allah mwenyewe ndo kafanyaje? Ameutukuza mji ule. Naam. Naomba nikwambieni kipengele cha tatu. Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika mji ule, ameujalia kuwa ni mji wa amani na utulivu. Ana darul amni wal amani, mji wa nini? Wa salama na utulivu. Kaujalia mji huo kwenye Qur'ani amesema hivyo. Ile aya mnaikumbuka, anasema wa idh yarfa'u wa idha qala Ibrahimu, kumbuka Muhammad, wakumbushe watu wako pale Nabii Ibrahimu aliposema hivi, Rabbi jaala hadhal balada amina. Sawa? Mnakumbuka dua hii ndani ya Qur'ani, juzu ya kwanza sura ya pili. Nabii Ibrahimu anasema, Mtume anaambiwa wakumbushe watu wako wa idha qala Ibrahim, wakumbushe watu wako pale Ibrahimu aliposema hivi, Rabbi jaala hadha baladan amina, Mola wangu ujalie mji uwe mji wa nini?
Wa amani. Jamani, msijisahau, tunaingia katika kipengele. Ukisikia dua za Nabii Ibrahim Maka ni kubwa, ndio maana mji ukawa na uchumi mkubwa, ukaja hivi ukawa hivi. Miongoni mwa kauli alizosema Nabii Ibrahim kumwambia Mola wake na akazikubali ni maneno haya: wa idha qala Ibrahimu rabbi ja'al hadha balada aminan, naomba mji huu mji gani? Mji wa amani. Anasema Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Sio hapo, warzuku ahlahu minathamarati, watu wa mji huu waruzuku nini? Thamarati, waruzuku matunda, waruzuku neema ya matunda. Man amana minhum billahi, yule atakayefanyaje? Atakayemwamini miongoni mwao Mwenyezi Mungu, al-yaumil akhir, na siku ya nini? Ya mwisho. Hii dua kaiomba nani? Nabii Ibrahim kaomba dua ya kuombea mji ule, na dua za mitume ni makubula, zinafanyaje? Zimekubaliwa. Sasa ukitaka kuona kwamba kweli mji ule una baraka, jiulize, mji ule una kila kitu. Kuna vitu hata huku sisi tunaolima, yani tuna ardhi za kulima, hakuna vitu vingi kama vilivyoko kule katika mji mtakatifu wa Maka. Kuna kila kitu jamani. Maka kuna kila kitu. Katika vitu vilivyokuwa rahisi katika mji wa Maka, bora ukanunue vitu vingine, ukanunue nguo, ukanunue vitu vingine vyote, lakini chakula ni rahisi. Wanalima wapi? Jangwani. Wao wanaishi kwenye jangwa jamani, Sijui tunafahamiana. Wale wanakwenda nchi za Kiarabu wanajua. Nchi za Kiarabu ikinyesha mvua, watu wanafanya nini? Wanatoka nje wanaoga, yani ni furaha kubwa, mvua leo imenyesha, jambo la ajabu. Sijui tunafahamiana. Ikinyesha mvua, ukiweka kule Maka ikinyesha mvua, watu wazima na akili zao utaona wako milangoni wanachanja mvua, si tunasema. Si tunafahamiana? Watu wanaoga, hasa watu wazima, yani furaha, mvua, alhamdulillah, neema neema. Sawa? Sisi tunalalamika hapa imenyesha mvua jamani, hatutoki leo. Juzi imenyesha mvua si siku tatu si siku nne mfululizo mvua inanyesha, akitoka inaingia. Jana imenyesha mvua kwa hatutoki. Hali hiyo tutazama hapa. Sisi yani kitu cha kawaida. Wao ikinyesha mvua nini? Ni maana furaha kubwa. Mtu akuta mtu mzima anajiweka pale kwenye mvua anaoga. Alhamdulillah, neema, ni furaha ya ajabu. Kwao hakunyeshi nini? Mvua. Mvua nadra. 2018 au 2019. Naona kama ni 17 au 18. Ilinyesha mvua, akasema wao haijawahipo kunyesha mvua kama ile kwa muda wa miaka 20 iliyopita. Kama mliwahi kuona katika mitandao wanarusha ile gari zinachukuliwa kule Saudia, zinaenda kwenye zinachukuliwa na maji. Sisi tunafahamiana. Maji, mvua imenyesha huko milimani wapi, maji yamekusanyika, watu wanaenda wanaona raha. Kuna watu walikufa wengi. Ile furaha yale maji, wanaingia vijana wanaoga, wanachukuliwa na maji yanakufa. Gari inatembezwa. Na sie kule ikinyesha mvua ujue kesho hakuna kazi, kwa sababu ikinyesha mvua waziri la amali, waziri wa kazi anatangaza kesho hakuna mvua, kesho wanasema sie kule tunaita ijaza. Kesho iko watu wafanyakazi wote wako off kesho, hakuna kazi kesho. Kwa sababu gani? Njia zote zina maji, hawana mitaro. Kwa sababu hakuna mvua, hawajengi mitaro. Kwa siku ikinyesha, barabara zilizoinama chini panajaa maji kama mabwawa, hakuna gari inayopita wala nini, mpaka zije gari kuja kuondoa yale maji. Ziletwe mashine zihamishe yale maji, kwa sababu hawana mitaro. Kwa hiyo ikinyesha mvua tu siku hiyo hakuna kazi, watu off. Tunafahamiana? Kwa hiyo Nabii Ibrahim kaomba dua ku Mwenyezi Mungu ajalie ule mji uwe wa amani, lakini mji ule uwe nani? Vyakula vingi. Kwa hiyo utaenda utakuta kila kitu. Sawa eh? Kila kitu kipo. Jamani, tungule zipo, mbatata zipo, mabamia yapo, mabilingani yapo, vitunguu vipo, kila unachokijua, nazi zipo. Hawana wanapolima hata pamoja. Vinaletwa vyakula kutoka duniani kwa makontena, viko hoteli haviharibiki, vimejaa kila mahala. Kila matunda yapo, machungwa yapo, kila tunda unalolijua wewe lipo huko. Hizo ndizi ndo usiseme, ukizikuta ndizi za huko unaweza kusema hata huko kwetu hakuna ndizi kama hizi. Ladha yake tofauti.
Zetu sie tamu origi. Zile kule za vilimo maalumu, vilimo miezi 6, miezi 3, vyakula vishakuwa tayari vya mambolea na nini kama hivi. Vinakuwa tofauti ladha na vyakula tunavyotumia sisi. Lakini kuna kila kitu, mji unang'ara kwa dua za nani? Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anaambia waambie watu wako, Nabii Ibrahim aliposema anaomba dua, Mwenyezi Mungu jalia mji huu, Rabbi jalla hadha baladan amina, ajalia mji huu uwe mji wa nini?
Na amani.
Mji wa amani. Kwa hiyo kuna utulivu, kumetulia, hakuna vurugu, kuna amani, kimya. Kumetulia kabisa, kuko vizuri. Ukienda kule wewe mwenyewe una starehe. Sisi tunafahamiana. Kule Saudia hakuna mtu, hakuna askari pale ATM. ATM unaingia yako mwenyewe, unafanya unavyotaka, unaenda zako. Hakuna mtu analinda. Sisi tunafahamiana. ATM imewekwa mashamba huko, hakuna mtu yote analinda. Kuna dishi tu la satellite pale lina rekodi kinachofanyika basi. Lakini hakuna mtu kwamba pana askari pale na nini. Vimewekwa huko kila mahala, kila kona. Kuna utulivu. Kule usiku mchana, mchana usiku. Hakuna sasa hivi usiku kuna hatari gani? Wakati wote mchana usiku, usiku mchana. Shughuli za biashara na kila kitu, ibada zinaendelea kama kawaida. Kwa hiyo mji ule mji wa amani. Jamani, kipengele cha pili tumepata kwamba Nabiullah Ibrahim aliomba dua kwa Mola wake, Allah ujalie mji ule uwe ni mji wa nini? Mji wa amani. Lakini awaruzuku wanaoenda pale, awaruzuku nini? Matunda. Sawa eh? Watu wake wapate matunda. Ndio maana watu wanaishi vizuri tu pamoja na dhiki na nini, lakini watu wanaishi vizuri. Haya, hii kipengele cha pili, cha tatu. Jamani, wale wanaosinzia sinzia kidogo wale, baadaye nitauliza maswali, nitakuwa namwangalia nani alisinzia sekunde 2, alafu namuuliza swali katika yale niliyozungumza. Wengine wamechoka, lakini nitauliza maswali madogo madogo ya uchokozi ili tuweke sawa ile mada yetu ikae vizuri. Ndugu mahujaji, kipengele cha nne, ahabul biladi ila Allahi wa rasuli. Mji wa Maka ndio mji unaopendeza kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake kuliko miji yote. Tumefahamiana? Ahabu anaha ahabul biladi ila Allahi wa rasuli, ndio mji unaopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Mungu anaupenda mji ule na mtume wake anaupenda mji wa Maka. Kwa nini? Sikiliza, kuna maneno mazuri Saidina Abdallah bin Adi. Abdallah bin Adi anasema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala rahilati. Yani Abdallah bin Adi anasema nilimuona Mtume sallallahu yuko kwenye kipando chake. Wa huwa waqifu bijarwala, naye akiwa amesimama Jarwala. Sheikh Juma, unakujua Jarwala?
Inawezekana kujua, lakini jina sijui.
Jarwala kule tunakopanda mabasi ya kuendea Tanaimu kwenda kutia nia za umra. Kama uliwahi kwenda kule kwenye mabasi pale, ile eneo lote la kule linaitwa Jarwala. Sasa bwana anasema nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko katika kipando amesimama, yuko Jarwala. Kule Jarwala. Ukisimama Jarwala maana yake ule msikiti wa Maka unauangalia hivi ukiwa kule Jarwala. Sasa bwana anasema nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, anasema maneno haya, wallahi, anasema peke yake Mtume wakati anatoka zake anataka kwenda zake Madina, wallahi nakuapa na hapa kwa Mwenyezi Mungu, innaki la khairi ardillahi, hakika yako wewe. Anaunyoshia msikiti wa Maka, anasema hakika yako wewe la khairu ardillahi, wallahi ardhi wewe, mji wewe ndio mji bora kuliko ndio miji bora kwa Mwenyezi Mungu kuliko miji mingine. Mtume anaiambia, anauelekea msikiti wa Maka, anaondoka, anasema maneno hiyo. Haya, halafu akasema kwamba akasema tena wa ahabu ardillahi ila Allahi. Hili neno la pili. La kwanza akasema innaki la khairu ardhillahi, hakika wewe ni katika ardhi bora za Mwenyezi Mungu. Halafu mara ya pili akasema innaki La ahabu ardhi llahi ila llahi, hakika yako wewe ni katika ardhi anayoipenda Mungu zaidi kwake yeye Mwenyezi Mungu. Mungu anaipenda wewe ardhi, wewe unapendeza zaidi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana ya maneno. Sawa, haya maneno anayasema nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Saida Abdallah bin Adi anamalizia kwamba Mtume amemsikia anasema hivi, walaula anni ukhrijtu minki, kama mimi nisingetolewa kwenye huu mji wa Maka nikaambiwa nihamie Madina, kama mimi nisingetolewa kwenye mji wa Maka nihamie Madina, ma kharajtu, wallahi nisingetoka. Sawa, haya maneno yanakuonyesha nini? Yanakuonyesha kwamba hii ardhi inapendwa na Mwenyezi Mungu, hii ardhi inapendwa na nani? Na Mtume. Mtume anasema mimi nisingetoka hapa Maka nikaenda Madina kama nisingetolewa. Mungu kaniamrisha nihamie Madina nikaasisi dola ya Kiislamu, nisingetoka. Anasema na nini? Anasema na ardhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kauli nyingine inaonyesha utukufu wa mji gani jamani? Mji wa Maka. Hii ni kauli nyingine aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anaelekea Madina, akasema innaki la ahabu la khairi ardhillahi wa innaki la ahabu ardhillahi ila Allahi laula anni ukhrijtu minki ma kharajtu. Kasema maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama nisingetolewa nisingefanyaje? Nisingetoka. Kwa nini Mtume apang'ang'anie, aseme kung'ang'ania sehemu, akae sehemu ambayo ilikuwa haina neema? Pana neema, pana utukufu wa aina yake. Ndugu Waislamu, mahujaji, mkienda Maka mtaona raha mkiwa katika mji wa Maka. Mwenyezi Mungu anaabudiwa katika mji wa Maka kuliko anavyoabudiwa popote duniani. Kwa nini? Kule masaa 24 watu wanaabudu tu. Yaani ule msikiti wa Maka, ndugu mahujaji, masaa 24 unavuma. Wale la ilaha illallah, la subhanallah bihamdihi subhanallah, wanasali, wanasoma Qur'ani. Pakitolewa salamu, salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, tayari tawafu ishavamiwa. Sawa? Kilichostopisha watu wasifanye tawafu nini? Kusali tu. Kilichostopisha watu wasende Safa na Marwa, kusali tu. Wakitoa salamu tayari shughuli zinaendelea. Kutwa kucha ni hivyo. Yaani ule msikiti hauadimiki mambo hayo wakati wote, masaa yote 24. Sisi tunalala, tunaamka, tunafanya shughuli zetu. Kule kuna harakati hizo. Wakiondoka hao wanaingia wengine, wala waliujua waliondoka ni kina nani, waliorudi kina nani. Unaona wakati wote kuna harakati hizo. Tumefahamiana? Kuna aya inasema wa idh ja'alna albaita mathabata linnasi, kumbuka waambie watu wako ya Muhammad, tulipoifanya hii nyumba ya Maka iwe ni sehemu ya watu kufanyaje? Kujipatia na kuvuna. Mathabata ni mahala pa kuvuna. Kama kuna mahala watu wanachota pesa huko benki kuu ndo pesa zote zinatoka huko, basi ile ina sura kama hiyo kwamba wa idh ja'alna albaita mathabata, mahala pa kuvuna. Watu wanaenda kuvuna, watu wanapata neema. Kila mwenye mashaka yake akienda huko yanafanyaje? Yanaondoka. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Jamani, tuko Maka, mbona mnasinzia? Msisinzie, tuko Maka. Ukifika Maka usingizi unaruka, unapotea. Mtu yoyote akienda Maka, kama ulikuwa mgonjwa unakuwa mzima. Na umauma na mguu, sijui na maradhi gani, kila kitu kinafanyaje? Kinatoweka, unakuwa mzima, unakuwa uko hadhir. Halafu ukirudi huko wewe ndo wa mwanzo, unataka kila mwaka unaenda zako Maka. Hutaki kusikia cha mchanja kuni, sijui pwani, sijui mteka maji msikitini, usikii lolote wewe. Wewe lazima uende Maka ndani ya kila mwaka. Na watu wakienda Maka hujenda mtihani. Unaumia ndani ya nafsi yako, unasononeka, unaona shida, tabu. Wewe lazima unaenda Maka kila siku. Ndugu mahujaji, swala la tano, fadhilatu salati fi masjidiha.
Katika vitu vinavyofanya msikiti ule mtukufu ni kule kuwa fadhila ya unazozipata za sala unayoipata katika msikiti wa Maka ni bora kuliko misikiti mingine. Sawa? Utukufu wa Maka unapatikana kwa fadhila za msikiti ule wa Maka. Ukisali ni bora kwa sala yako moja kuliko misikiti mingine. Mtume swalla salam anasema katika hadithi, salatu fil masjidil harami. Salatu fil masjidil haram, sala inayosaliwa pale katika msikiti gani? Wa Maka. Afdalu, ni bora. Sala inayosaliwa msikiti gani? Wa Maka. Salatun fil masjidil harami, sala inayosaliwa msikiti wa Maka, afdalu, ni bora kuliko sala gani? Mimma siwao, kuliko sala nyingine yoyote. Sawa? Haya ni ubora wake. Ubora wake uko vipi? Anasema mimma siwau, ni bora kuliko sala inayosaliwa katika misikiti mingine yoyote, minal masajidi, katika misikiti mingine, bimiati alfi salatin. Sawa? Ni bora kwa daraja 100,000, sala 100,000. Yaani ukisali msikiti wa Maka sala ya asubuhi, huku visiwani huku msikiti wote utakaosali mpaka usali sala laki ngapi?
Moja.
100,000. Sala ile ni bora pia. Hizi 100,000 unazozisali huku, zile zinazosaliwa kule ni nini? Ni bora zaidi kuliko sala 100,000 unazozisali huku.
Moja. Tumekusema.
Jamani, neema iliyoje hiyo! Tuba liman aada asafara au istaada safara ila Maka, kafaulu. Neema iliyoje kwa mtu anaelekea Maka. Sala hii moja. Haya, fanya hesabu, ukikaa pale unakaa siku 15, 16, 17 huko Maka. Maka sala zote unazipata pale. Siku moja unapata sala ngapi? Sala 5. Suna sikwambii unazozisali pale ni suna ngapi? Sawa. Haya, hesabu yake itakuwa kiasi gani ukikaa siku 15 pale?
Nyingi.
Sisi tunafahamia hii neema unaipata ukienda wapi? Maka, sio huku. Kuna bwana mmoja alimwambia Mtume, huyu bwana alikuwa sio Muislamu lakini anautaka Uislamu, yuko mbele ya Mtume. Wakati yuko mbele ya Mtume ilikuwa ni wakati wa vita, watu wanataka kuingia vitani. Yule bwana akamwambia Mtume hivi, uslim am uqatil, nipigane, nisilimu kwanza au nipigane? Uqatil, ameanza neno hilo uqatilu au uslim, nipigane vita kwanza au nisilimu? Anaulizwa Mtume, huyu anayemuuliza sio Muislamu na anataka Uislamu wala hajasilimu, lakini kasikia fadhila za jihadi, anamwambia Mtume namna hiyo. Mtume swalla salama akamwambia aslim thumma qatil. Sawa, aslim thumma qatil, silimu kwanza, baadaye ndo fanyaje, ndo upigane vita. Yule bwana akasilimu kwa maelekezo ya Mtume. Kwa sababu gani? Angepigana kafiri akifanya kafiri yoyote akitoa msaada kwa jamii, kajenga barabara, kajenga mahospitali, zahanati za nini, vituo, taasisi za kheri, wamesaidiwa watu, ambaye sio Muislamu analipwa, analipwa duniani hapa hapa, yale mambo yake anakunjuliwa, lakini akhera hana kitu.
Dunia.
Kwa hiyo Mtume akamwambia silimu kwanza, utakuwa huna thawabu yoyote unayoipata wewe unakokwenda. Silimu kwanza alafu ndio upigane vita. Kwa hiyo akasilimu. Baada ya kusilimu alipigana vita yule bwana, bahati nzuri akafa pale pale vitani. Uislamu umeweka kumbukumbu miongoni mwa watu ambao wanaenda peponi hawajamsujudia Mungu, bwana huyu hapa. Sawa eh? Kasilimu, we unaweza ukakisia mwenyewe kwamba hii shughuli imefanyika kwa muda gani? Ni masaa mawili, saa moja, nusu saa baada ya kusilimu alafu kafa. Si tumefahamiana vizuri? Mtume kamsifu kasema hivi, amila qalilan wa ujira kathira, kafanya kazi ndogo kalipwa sana. Mwisho wa maneno Mtume kasema hivyo, amila qalilan wa ujira kathira, kafanya matendo kidogo, jambo dogo tukafanya dogo fupi, kalipwa sana. Yule bwana anaenda zake peponi, hajawahi kusujudu, hajawahi kusali sala ya sunna wala salani ya faradhi.
Dhalika fadhlullahi yuti man yasha. Hizo fadhila za Mungu anampa anayemtaka. Wewe unaweza kusema na mimi ningepata kama kinafasi kama hicho, viposti kama hivyo ningevipata na mimi hapo na hapo hapo naenda zangu peponi, ndo ahadi zimekwisha. Pazuri sana hapo. Lakini dhalika fadhlullahi yuti man yasha. Fadhila za Mungu anampa anaye nani? Anayemtaka mwenyewe. Sasa na hija iko hivyo ndugu mahujaji, siku 24 tu unaenda zako kule, unaenda kuvuna vitu hivi tunavyozungumza, 24 tu. Ndio maana kuna watu wakirudi mashallah wanamuelekea Mungu kikweli kweli, wanakuwa cha Mungu vya kutosha, wanakaa vizuri, maanake ile hija yao wanailinda, wanasubiri zao kwenda peponi, wanailinda kwa kufanyia matendo mazuri na kujiepusha na mabaya, ili ikifika taimu zao za kurudi kwa Mola wao, wao wanarudi wako vile vile kama walivyofanya walivyotoka hija, wako vizuri. Kwa hiyo kule tunaenda kuvuna. Jamani, sala moja unayosali huku, haya zile tulisema sala za faradhi. Sasa suna unasali suna ngapi? Ukiingia kwenye kusali unasali kablia, unasali baadia, ndo unasali asubuhi. Asubuhi unasali kablia, adhuhuri unasali kablia na baadia, si ndio? Unakwenda mapema msikitini. Katika mambo tutakuwa tunahimiza haya, kwenda kwa wakati msikitini, watu wapate kablia na baadia, suna hizi wazipate, magharibi, isha, alfajiri wazipate mapema, watu wanakwenda ili tukafanye tukavune haya. Sio kwamba tumekwenda tunasubiri kusimama Arafa. Kuna vitu tunatakiwa tufanye, tuvune, tukirudi hapa tuje tumebeba, turudi na ghanima.
Zawadi.
Tuje na zawadi kwa watu wetu. Ukitoka hija unakuja na zawadi familia yako, ukitoka hija unakuja na zawadi mpaka waliokuzunguka, watu wako wote wale wote, watu wa mtaa waliokuzunguka nao pia unarudi na zawadi zao, umekuja nazo wewe kutoka wapi? Kutoka Maka. Kwa hiyo ukiingia katika msikiti wa Maka, jamani, kuna neema nyingi, na ndio maana madarueshi wakiingia mle hawasemezeki, ni ibada kwenda mbele tu. Kikiwatoa msikitini, kinachowatoa msikitini ni kwenda kula na kwenda kupumzika. Wanarudi zao msikitini, wako kwenye ibada mpaka wanaondoka. Tunafahamiana. Hatuendi kule tukasema sasa leo leo madukani, kesho madukani, kesho kutwa madukani na kila siku madukani. Si tunafahamiana. Hatuendi tukafanya mambo hayo. Kuna siku utakwenda na vitu nataka kuangalia, atakwambia vitu hivyo anzeni kukusanya ndani ya siku fulani na siku fulani. Siku nyingine mtakuwa hamna nafasi tena ya kufanya vitu hivi. Tunakwenda kwa mpangilio na utaratibu maalum, ili mradi tukazizoe zile neema za kule Maka na sisi tukafanye tukazipate. Ndio maana ukirudi dua yako hujaji inapokelewa. Dua yako inapokelewa kwa haya matendo unayofanya kule. Kwa jamani, jambo la tano ni swala zima la utukufu wa sala inayosaliwa katika msikiti wa Maka. Inafanya ule mji wa Maka uwe nini? Uwe mji mtukufu. Namalizia jamani, niko mwisho wa mazungumzo yangu, lakini kuna kitu nitakwambieni hapa cha sita. Cha sita ni mukhtasu min dukhuli dajjali fiha. Yani ndani ya msikiti mji wa Maka haingii Dajjali. Dajjali si mnajua yule Masihi Dajjali yule. Yule haingii Maka wala Madina. Mtume kakataa. Kuna hadithi hapa nimeandika inasema kwamba laisa baladin illa sayatauhu dajjal illa Makkata wal Madinata. Laisa baladun sayatauhu illa sayatauhu ad-dajjal illa Makkata wal Madina. Kila mji Dajjali ataingia kupotoa watu, anakufurisha watu. Ndio maana Mtume sala akasema siku zinazokuja huko mbele, fasatakunu fitanun qatita min al-laili mudhlima yusbihu rajulu mu'min wa yumsi kafira, yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Huko mbele kutakuwa kuna hatari, mtu asubuhi Muislamu sawa, jioni kafiri, jioni Muislamu, asubuhi kafiri. Hali dunia mawimbi makubwa, utakuwa na mashaka. Kuna hali hiyo, na leo kuna hali kama hizo. Sisi tunafahamia uongo umezidi, tafrani hakueleweki. Watu wamegeuza dini ya Mungu ndo sehemu ya kusemea uongo, ya kutafutia pesa. Manake kwa sababu hapo Mungu ndo ameweka kitu kinaitwa imani kwenye dini. Kwa hiyo pa kudanganya watu ni hapo. Sisi tunafahamia uzuri jamani.